E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi ameweza kumrarua vibaya Zuchu, na hii ni kutokana na komenti za watu wakidai kwamba Mange Kimambi ni kama anamtesa sasa Zuchu, yani ni kama anamnyanyasa Zuchu kwa sababu kila siku anamzungumzia yeye tu, kitu ambacho Mange Kimambi bwana akachukizwa na hizo komenti, ambapo amechukua mfano wa huyu shabiki anajiita G5 International. Amekuja na kusema kwamba kwa sababu una nguvu na ushawishi mkubwa sana Bi Mange Kimambi, siku utayoamua kuwa upande wa huyu binti Zuchu, kwa sekunde chache sana upepo utageuka na maisha yake yatakuwa na amani. Sasa kwa ushauri tu, kama kuna alilokukosea kibinadamu, basi msamehe kama mdogo wako au mwanao, kisha ama uwe upande wake kwa muda kugeuza upepo au upotezee habari zake. Kiukweli huyu binti anaumia mno, na kwa bahati mbaya zaidi bado ni binti mdogo sana, hajakomaa wala hana uzoefu wa maumivu ya kimahusiano kihivo, na kubwa kabisa anakosa amani ya kupambana na yote haya ili kujitafutia amani yake ya kweli, kwa vile mkataba wa kazi unamfunga. Huu ni ushauri tu. Sasa Mange Kimambi akaja akamjibu huyu shabiki kwa kuambia kwamba aisee, mnaniudhigi sana mkiandikaga komenti za hivi kusema eti Zuchu ni binti mdogo, sijui mwanangu, sijui nini hivi, mnaumwa nyie? Mimi nina umri wa kumzaa Zuchu mwenye miaka 33, anasema anayeenda miaka 34 mwaka huu. Nina umri huo jamani? Eti binti mdogo, miaka 33 ni binti mdogo? Mimi nikiwa miaka 33 nilikuwa niko kwenye ndoa for 4 years. Ati 33 nilikuwa nina mimba ya mtoto wa tatu. Ati 33 nilikuwa nishawajua wanaume inside and out. Anasema na nilikuwa sina hiyo tabia ya ujinga na mwanaume. Anasema huyo hata miaka 33 bado anachomolewa kwamba huyo ati miaka 33 bado anachomolewa vibendi hata mara tatu kwa mwaka. Watu maarufu ambao mnaweza kusema ni binti zangu au kuwaita watoto wadogo ni Paula Wakajala, Abigail Chams, maana hawa wamelingana umri na firstborn wangu, ila sio wanawake wa miaka 33 na kitu. Anasema eti hana experience na wanaume. Jamani, huyo Zuchu ni chizi wa mapenzi tu. Huyu hata India hakugraduate, alifeki cheti, kapelekwa kusoma, ila alikuwa anaishi na mwanaume anaitwa Kiba. Hela yote anaotumiwa na mama yake ya school fees, yeye anamuhonga huyo mwanaume ili awe naye. Aliporudi Tanzania anaiba kwa mama yake, anamnunulia huyo Kiba vyombo vya mziki. Yaani yeye kutoa hela kwa mwanaume ni ili apendwe, sio shida zake kabisa. Na bado Kiba akamtenda vibaya mno. So huyo experience anayo ya kutosha. Badala mumkumbushe kuwa kabakiza miaka 6 tu, awe na miaka 40, mnamlemaza kwa kumuita binti mdogo. Mbona Wema Sepetu hamumuiti binti mdogo, na wakati Wema kampita Zuchu umri only kama sio miaka miwili mmoja? Kama Zuchu ni binti mdogo na hajui kitu, basi wote kina Hamisa, Nandy, Wema Sepetu waanze kuitwa watoto wadogo pia. Pumbavu kabisa. Mnamuonea huruma mtu katili. Alipewa msaada na Alia wa sehemu ya kuishi bure kabisa kabla hajajulikana. Diamond Platnumz anaenda kwenye ile nyumba analala na shoga yake, kumbe na yeye anamtamani Diamond. Alipopata ustaa akamkwapua bwana wa besti yake mazima mazima. Alia alipata depression ya kufa mtu. Kama sio kina Mama Dangote na Esma kumshika mkono kipindi kile, angeweza hata kujirestisha yule. Anasema leo mnamtafutia huruma Zuchu.
Mwambieni ajifunze kuishi na watu, haiwezekani achukiwe kila kona. Kina Zari, kina Hamisa walikuwa ni na watetezi kila kona, ndo maana hawakutetereka hata baada ya kutoka kwa Diamond. Wewe mtu mpaka makampuni mpaka kampuni iliyokusaini unawaingizia kipato kikubwa, lakini bado hawakupendi, lazima kuna tatizo uko nalo. So huyo ni Mange Kimambi. Ujumbe ni mrefu kwelikweli ambao kaweza kuandika, na hapa kwenye comment section pia kila mmoja amezungumza lake kuhusiana na hiki ambacho kakiandika. Huyu akaja akasema binti mdogo ni miaka 18 tu, kuanzia miaka 20 mpaka 25 wewe ni mumama. Kuanzia miaka 30 mpaka 35 wewe ni mshangazi. Kila anasema kwamba kila kujitia udogo, anasema kwamba fiu udogo huo kwio. Yakaja akasema Mange Kimambi, tunaomba picha ya akiba ili mwisho wa mwezi umalizike kwa amani. Kwa sababu kwamba binti mdogo ni kuanzia miaka 12 kushuka chini, wengine wote tukimbilie kula ukwaju na mapela. Huyu akaja akasema kwamba peke yetu hatutaweza, enjoy na wewe, anasema kwamba enjoy na wewe Mange. Anasema okay, amemtagi hapa Rita na kusema peke yetu hatutaweza, enjoy na wewe mai wetu. Huyu akaja akasema so huyu alisema Bikra katolewa na Diamond. Anasema mitandao nyewe ni mibaya sana. Huyu akaja akasema kwamba kumbe ni mkubwa hivyo du. Anasema stress za mapenzi zimemkomaza mapema sana. Huyu akaja akasema Zuchu ni miaka 31, sio miaka 33 bwana. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba haya basi, nikukubalie kuwa na miaka 31, anaenda miaka 32. Anasema je, na sio miaka 33 kwenda miaka 34. Hata hiyo age uliyompa sini age mate wa Nandy, Hamisa na Wema. Swali lipo pale pale, mbona Wema kutwa mnamuita kizee na hamumuiti binti mdogo hajui kitu? Au siku hizi kigezo cha kuwa binti mdogo ni uwe na flat chest na usio umezaa? Kama ni kigezo hicho, basi kweli Zuchu naweza kumzaa huku nakimbia.